Roma Mkatoliki bado yuko Marekani, na kukaa kwake Marekani ama kubaki kwake Marekani ama kuendelea kuishi Marekani hakujazuia kabisa kuendelea kufanya kazi zake za muziki na kazi za sanaa kiujumla wake. Rekodi yake ya sasa bado inafanya vizuri sana, inaitwa Mkombozi, moja kati ya rekodi ambazo zinachezwa sana sasa hivi kwenye radio pamoja na TV. Ndio hiyo ambayo nimekutajia, inaitwa Mkombozi, na inavyoonekana ni kama Roma hajaishia kuandika hiyo rekodi na kuirekodi pia na kuitoa pia. Sawa, nyuma ya hiyo rekodi pia kumekuwa kumbe kuna project kubwa ambayo wakati anaitambulisha hii rekodi Roma sikupata nafasi ya kusikia akizungumzia hii project. Ni project gani? Ni project ya movie, na of course Mkombozi kama rekodi imetumika kama the leading soundtrack kwenye hii movie. Movie pia inaitwa Mkombozi na ni movie ambayo kuanzia leo asubuhi trailer imeanza kusambaa katika mitandao. Mimi mwenyewe pia binafsi Roma kanitumia trailer ya hii movie kupitia WhatsApp yangu na nimecheki trailer, nimegundua kwamba ni moja kati ya movie nzuri sana kwa maana ya story mpaka production pamoja na kila kitu. Sasa mshikaji wake karibu sana na Roma, Stamina, ameposti hiyo post ambayo unaiona sasa hivi, si ndio? Na kuandika Roma Mkatoliki na Kisimani, si ndio, kama hashtag, lakini pia akaandika wanakuletea filamu ya Mkombozi, na akaendelea kuandika kwamba ni filamu bora kuwahi kutokea, inasisimua, inahuzunisha na utajifunza mengi kupitia filamu hii ya Mkombozi. Haijalishi umeanguka mara ngapi, usikate tamaa, inawezekana anguko lako la mwisho ndio mwanzo wa ukombozi wako. Usiumie kwa mapito unayopitia, yupo mkombozi. Akaweka hashtag, sawa. Akaandika yuko mkombozi wa kukufuta machozi. Nenda na subscribe sasa kwenye YouTube channel ya Viva Roma, si ndio? Ili uwe wa kwanza kutazama filamu hii itakayotoka muda wowote kuanzia sasa. Sasa artist ni Roma Mkatoliki pamoja na 16 ndo amefanya chorus 16 of course, na casting Chichi Martin, na ni movie ambayo imekuwa directed na King Majagi, sawa. Color grading imefanywa na Kelly Films, grips pia zimefanywa na Smart Films. Credit ni kwa Ezra Brown, PM ni Man Julantas, sawa. Okay, sawa. Stamina amepost hii, bado sijajua kama ni long film ama ni short film, kwa sababu inazungumzia maisha inavyoonekana. Nimejaribu kucheki trailer, inazungumzia maisha ya mtu ambaye amepitia maisha magumu sana mpaka akaanza kujilaumu kuhusiana na kwani huyo Mungu ambaye anawapa watu wengine maisha yuko wapi mpaka amwache kiasi hicho, sawa. Na inavyoonekana hiyo picha ambayo unaiona hapo, huyo ndo starring katika hii filamu. Na mi nimependa zaidi production, nimependa zaidi namna ambavyo wameweka ule uhalisia wa Kiafrika zaidi kwenye hii movie, na inaonekana kwamba itatoka kupitia YouTube account ya Roma, kitu ambacho ni kizuri. Nadhani kila mmoja anaweza kupata access ya kuweza kucheck na hii filamu. Filamu inaitwa Mkombozi na ina translation za Kiingereza, though wenyewe wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili nadhani ni lugha yetu, ni lugha ya taifa ambayo karibu kila mmoja anaizungumza na kuielewa, lakini wameweka translation nadhani za Kiingereza kwa ajili ya soko la kimataifa pamoja na issue kama hizo. Big up sana kwa Roma. Hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukivililia, tumekuwa tukivihitaji sana vifanyike. Sometimes kuna track ambazo zinazungumzia maisha, kuna track ambazo zinazungumzia story ndani yake. Kwa hiyo ukifanya a short film ama a long film inakuwa ni poa sana. Sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii filamu ya Roma Mkombozi, na sijajua kama umejaribu kucheki na hii trailer ya hii movie, lakini ni big step. Big up sana kwa Roma, big up sana kwa Kisimani ambao wameshirikiana na Roma kufanya hii filamu. Na kama wewe ni mtazamaji mpya na of course ndio leo unatujoin hapa, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel hii kwa ajili ya story zaidi. Filamu hii ikitoka sisi hapa tutakujuza, lakini pia usisahau kuacha comment yako ama maoni yako kuhusiana na hiyo trailer ambayo labda pengine kama umeshaiona, si ndio? Usisahau pia kulike pamoja na kushare kwa sababu hii ni Showtime Updates.